Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Serikali kwa kushirikiana na asasi binafsi zimetakiwa kushirikiana kwa lengo la kuleta maendeleo ikiwemo elimu. Hayo yamesemwa na ofisa mtendaji wa kata ya Bujashi wilayani Magu kwenye mkutano wa wazi uliowashirikisha wazazi, walimu, wanafunzi na viongozi wa serikali baada ya kushuhudia ujenzi wa vyuo na ukarabati wa vyumba vya madarasa katika shule ya msingi Kisabo Desemba 3, 2018. Ukarabati huo wa madarasa na vyuo umekuja baada ya kubainika kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wenye ulemavu ambao wameshindwa kufika shuleni kutokana na miundombinu mibovu na au umetekelezwa na shirika la Disability Relief Services linalofanya kazi na watu wenye ulemavu.
Lakini pia kwenye hili swala la kukarabati na kusaidia miundombinu, tunawashukuru sana hao watu wa shirika la DRS kwa msaada walioutoa katika kuweza kukarabati hichi choo ambacho kitatumika na wenye ulemavu, lakini pia namna ya kuingia darasani. Tunashukuru sana, wamesaidia sana.
Kulingana na ofisa miradi wa asasi hiyo ya Disability Relief Services, amesema wameamua kujikita zaidi vijijini kutokana na ripoti nyingi zinazoashiria kesi za watoto wenye ulemavu kutelekezwa.
Kwa maana tunapotambua kama Watanzania au kama dunia, tarehe 3 mwezi wa 12 ni tarehe maalum kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kwa hiyo sisi tuliamua kwamba tulenge kuboresha zaidi mazingira ambayo yatakuwa ni wezeshi zaidi kwa watoto wenye ulemavu waweze kupata huduma hususan kwenye mazingira ya shule. Na kwa shule tumeamua kuboresha au kujenga choo kwa ajili ya watoto wenye ulemavu ili kiwe rahisi na kiweze kutumika kwa urahisi na kwa afya zaidi, kwa sababu watoto wengi wanapata changamoto ya kupata huduma ya choo kwa sababu choo kimoja kinachotumiwa na watu wengi, na ukiangalia aina ulemavu ya watoto walionao hapa ni changamoto kwao kutumia vile vyoo. Lakini pia madarasa mengi yamekuwa na ngazi ambazo sasa sio rafiki kwa watoto wengi kuweza kufika darasani kwa wakati au kufika darasani kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo tumefikiria kujenga ramp ambayo inalenga kusaidia watoto hawa waweze kuingia darasani kwa urahisi zaidi na waweze kupata huduma ya elimu pasipokuwa na changamoto nyingi ambazo zinawakabili. Na sisi kama DRS katika kuadhimisha siku hii tulishirikisha serikali ya kata akiwemo Mheshimiwa diwani wa kata ya Bujashi pamoja na viongozi wengine wa vitongoji ili tuweze kupanga kwa pamoja na kuamua, ambao sasa kwa kuanzia leo tumeanza shughuli hizi, na tunaamini kwamba kwa kukamilika hii shughuli itahamasisha wadau wengine waweze kufika Kisabo na kuweza kusaidia pale ambapo changamoto zote ambazo tuliweza kuzimaliza. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa sherehe yetu sisi ya mwaka huu ya kusherehekea siku ya watu wenye ulemavu kama asasi tunaweza kuwa tumefanya kusaidia watoto wengi ambao walikuwa wanapata tabu ya kupata huduma ya choo pamoja na kuweza kufika darasani kwa urahisi zaidi.
Mwalimu mkuu shule ya Kisabo amesema kutokana na upendeleo uliofanywa na shirika hilo la DRS, sasa wanafunzi wao wenye ulemavu watapata ahueni ya kuingia darasani na pia faragha bila usumbufu.
Jumla, msaada wa taasisi ya DRS umeleta manufaa sana kwa shule yetu na kwa watoto wote wenye ulemavu, na utakuwa ni msaada mkubwa sana kwetu na kwa watoto pia wenye ulemavu, kwani wamekuja kutuboreshea mazingira mazuri. Kwa hiyo mimi ninawashukuru sana DRS kwa msaada wao mzuri sana ambao ni wa muhimu sana kwa mazingira yetu kama haya, na niombe kwamba DRS waendelee pia kutoa misaada zaidi kwa shule yetu na hata kwa taasisi zingine pia, lakini pia kuwajali walemavu wengine pia. Wapo walemavu wengi tu, ikiwezekana waongeze pia michango yao kwa walemavu, kwani hawa ni watu wa muhimu sana. Niseme kwamba pia DRS wamekuwa ni watu ambao wakifuatilia taarifa za ndani sana. Sisi huku tuko mbali sana, kwa DRS kutufikia imekuwa ni bahati sana. Kwa hiyo ninaomba hata taasisi zingine ziendelee kufuatilia watu wenye mahitaji muhimu sana kama hawa walemavu, na hata ikiwezekana nao pia taasisi zingine pia za kiserikali na za watu binafsi na za umma zingine waendelee pia kutoa misaada yao. Kwa hiyo DRS ni mfano mzuri sana wa kuigwa na jamii na hata sehemu zingine pia na mashirika mengine ya umma.
Mwalimu wa taaluma shuleni hapo amesema idadi ya watoto wenye ulemavu wa maumbile ipo, lakini wazazi na walezi wanapuuza kuwapeleka shuleni kwa madai kwamba hawawezi.
Tunao walemavu, ila aliyeko huyu anaitwa Magobe Deogratias, yuko darasa la 4, mwakani anaingia darasa la 5.
Na ameshafanya mtihani wa taifa. Ila kuna mwingine hatujamsajili, ni wale ambao kama wanaitindiwa, ana kichwa kikubwa. Japo kenye kanaweza kuzungumza vizuri, anaweza kujieleza, lakini hatujamsajili. Alikuwa anasoma soma tu lakini hajasajiliwa. Tuseme mazingira kwao sio rafiki. Mfano kama huyu mlivyokuja mkaona choo kilivyokuwa, wenzake wanaingia wanakanyaga, lakini yeye anashika hadi kwa mikono. Kwa hata kama akiingia chooni wamekojoa, yeye anafanya nini? Anashika kwa mikono. Kwa hiyo mazingira pia sio rahisi, kutembea pia, kutembea kwa unakuta mfano saa nyingine mvua imenyesha, matope, lakini namlazimu aje hivyo hivyo shuleni. Viatu unaweza akaa navyo, lakini mikononi anashika kwa mkono. Anashika kama ni matope, saa nyingine anachoma miba. Na yeye huwa anapenda sana mpira. Yaani mara nyingi ukipita uwanja uko hapo chini, uwanja wa shule ya msingi, michezo, anapenda kucheza sana mpira.
Mmoja kati ya wanafunzi wenye ulemavu shuleni hapo amelipongeza shirika la DRS kwa kuwajengea vyuo na darasa na kuongeza kwamba sasa hatashika uchafu wakati anaingia uwani. Kutoka wilayani Magu nikiripotia Mseli Digital, anaitwa Jonathan Musa.